Habari yako popote ulipo, kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Najua uko vizuri kabisa, ni mzima wa afya. Kuna wakati katika maisha ni muhimu kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya manufaa yako, lakini pia kuyafikia malengo yako. Right now, leo niko na jamaa ambaye katika maisha yake amefanya mengi, maamuzi magumu ambayo leo anaishi katika ndoto zake na maisha yake yanakwenda kupitia hiki ambacho anakifanya. Nimekuja kuongea naye hapa, kuna mengi ya kujua kuhusu yeye, ametoka wapi na anafanya nini. Naamini kupitia stori yake na hiki ambacho anakifanya leo utajifunza vingi kabisa, au sio? Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuweza kuyafahamu haya ambayo leo nimekuletea. Mzee, inakuwaje?
Fresh ni aje?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Karibu sana SNS, lakini pia nikupongeze kwa kazi ambazo pengine unafanya.
Asante sana.
Au sio?
Asante sana.
Mimi nakufahamu kama Mr. Coffee ambaye unajishughulisha na tuseme uuzaji wa vipodozi au mafuta
Ya ngozi, mafuta ya ngozi.
ya ngozi.
Ndio.
Huyu jamaa ni bingwa, tuseme ni mtaalamu wa ngozi. Kama ngozi yako imeshindikana huko, ukileta kwa jamaa hapa inakuwa safi kabisa. Lakini hakuanzia katika masuala haya ya kuuza mafuta ya ngozi. Ana safari ndefu sana ambayo ina vitu vingi huko nyuma. Ningependa ubaki na sisi kuweza kufahamu. Tunakujua kama Mr. Coffee, mimi nakujua hivyo. Nataka nijue majina ambayo nikienda katika kitambulisho chako cha taifa nitakuta pale unaitwa nani?
Naitwa Saidi Abasi Ali.
Okay.
Yeah, Saidi Abasi Ali ndio jina langu. Ndio.
Okay. Ilikuwaje pengine tukajiita Mr. Coffee? Maana Coffee kuna Koffi Olomide, mwingine Coffee ya kahawa. Hii imekujaje?
Bidhaa zangu za mafuta huwa natengeneza na mimea ya kofi.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo kahawa. Kwa hiyo nikaona bora niite bidhaa ya kofi kwa sababu 75% zilizokuwemo mule ni kahawa kwenye bidhaa zangu. Kwa hiyo nikaona ibebe jina kamili iitwe Kofi.
Okay.
Ndio.
Sawa. So familia kabisa kila kitu, nataka nijue nyumbani hasa ni wapi? Ni hapa mjini Dar au umetoka mkoani kuja Dar kutafuta?
Mimi nyumbani ni Tanga Handeni, ila nimekuja Dar katika utafutaji.
Okay.
Ndio, nimesomea hapa hapa. Ya, na nikaanza kutafutia pia hapa hapa. Ndio.
Ndugu yangu wote njia moja Tanga. So elimu tulipatia Dar au pengine tulianzia Tanga tukaja kumalizia hapa Dar?
Nilianzia Tanga, tukaja kumalizia hapa hapa Dar.
Okay.
Ndio.
Sawa. Labda mtu angependa kujua katika nyakati zako za kusoma, hatua zako, pengine nini ambacho hasa ulisomea au ndio umesomea masuala ya ngozi haya, kwa sababu najua kwenye ngozi uko vizuri sana.
Mi profession yangu ni daktari kabisa wa binadamu. Na niliajiriwa kama daktari wa binadamu.
Oh.
Ila nikaja nikaacha kazi ya udaktari nikaja kwenye ngozi. Kulikuwa na kihistoria kidogo kifupi. Kipindi nasoma nilipitia field pale Aga Khan ya Morogoro. Nilipokuwa field nilikutana na mzungu mmoja anaitwa Dr. Hugo. Dr. Hugo alikuwa ni mtaalamu sana wa ngozi sana. Na alitokea kunitunuku. Sasa pale tunataka kumaliza field, tunataka kurudi zetu vyuoni, akaambia naomba ubaki, nina kazi na wewe. Sasa nikafikiria kazi gani? Ila mwisho wa siku nikasema ngoja nimsikilize. Akaniambia nimetokea tu kukutunuku, nataka nikupe taaluma ya ngozi ambayo itakusaidia maisha yako yote. Kwa hiyo zangu pindi anaondoka, mimi nikabakia pale miezi mitatu. Akana nipiga lecture ya ngozi. Alinifundisha kutibu magonjwa ya ngozi asilimia kubwa. Hasa kutokana na umri wangu pale nikachukua ile elimu nikaiweka pembeni, nikaendelea na kazi zangu nyingine za udaktari. Nikarudi chuo nikamaliza, nikaajiriwa baadhi ya dispensary tofauti tofauti, lakini nilipitia changamoto nyingi sana.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kitu kimoja kwanza. Ulisoma chuo gani?
Hapo Muhimbili.
Muhimbili. Okay. Mimi nataka nijue kwa sababu nafahamu katika usomaji wa wanafunzi tukiwa sekondari kila mtu anakuwa na malengo yake. Mimi ningependa kuwa daktari, niwe mwalimu, niwe polisi, lakini wengine wanakwenda katika fani kwa kufuata labda kumwangalia rafiki yake au ndugu yake labda alisomea kitu fulani, yeye pia anakuwa anapita huko. Kwako ilikuwaje? Udaktari ilikuwa ni kitu ambacho unapenda au ilikuwa na kutimiza wajibu?
Udaktari ipo damuni. Kwamba haijanipa ugumu kwenye kusomea udaktari kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakipenda.
Yaani nilikuwa zamani nikiona ile makoti meupe yale nachanganyikiwa akili. Yaani napenda vibaya mno. Basi ndo nikabidi nifuate mkondo wa kitu ambacho nakipenda. Ilikuwa iko hivyo.
So tumpige pale miaka mitano minne, mitano, si ndio? Miaka mitano, lakini mwisho wa siku tumeacha hiyo nafasi. Ni maamuzi magumu sana. Sasa nataka nielewe kitu kimoja. Uliacha kazi ya udaktari kwa sababu pengine ajira ilikuwa pengine haiko wazi au malipo yalikuwa ni madogo au nini kile kufanya ukaona mimi nakiacha hichi kitu nafanya hiki? Nataka nielewe hapo.
Usione watu wameajiriwa rafiki yangu, wanapitia changamoto nyingi, hasa kwenye hizi private changamoto ni nyingi sana. Mimi nilikuwa naajiriwa bro masaa 18 nakaa kazini. Alafu nilikuwa sina off. Kila siku naingia kazini. Nahudumia wagonjwa zaidi ya 100 kwa siku. Umenielewa? Alafu bosi hana gudi. Yaani kile unachokifanya kwake umekosea. Umenielewa? Kwa hiyo ikafikia stage napiga mahesabu nauli ninayotumia kwenda kazini. Sawa, chakula, najikuta mwisho wa mwezi sina kitu. Alafu ukifika kazini naambulia matusi ambayo mengine hujai kukutana nayo kwenye maisha. Kwa hiyo ikafikia stage tu nikasema ngoja niache nini? Kazi. Ila kabla ya kuacha kazi, kuna siku moja nilikutana na mama mmoja alikuwa na changamoto fulani hivi ya ngozi. Na alisema alipitia kwa madaktari wengi. Ila alishia kupoteza tu hela. Kila anapoenda toa laki, toa 200,000, toa 300,000, anachojikuta hamna mafanikio yoyote. Kipindi hicho mimi nilisomea ile kitu lakini nilikiweka pending, yani kama nilikisahau. Hasa katika kuvuta kumbuka, mbona kama nilisomea hii? Nikamwambia mama, naomba nikusaidie hili tatizo. Akaniambia, wewe utanisaidiaje wakati mimi nishatumia vitu vingi na hapa nishaliwa hela sana, mwanangu nimekata tamaa. Nikamwambia mimi nitakupa dawa ukaende ukatumie. Ukishamaliza kutumia utakuja kunipa majibu. Nikampa mama yule dawa, nilipomtengenezea ile dawa nilivyompatia mimi nikaondoka na kazi pale nikaa nimeacha.
Hiyo ni kazi ya ngapi hiyo? Ni kazi ya ngapi unaacha hiyo?
Asa ni ya kwanza ndo nilikuwa nimeacha pale kazi. Ehe. Nilivyoacha pale kazi sasa nikakaa kama baada ya wiki moja nikapigiwa simu. Bana, tunakuhitaji, kuna mtu uje umuone hapa. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa nimeshaacha kazi pale. Nikasema wananiita wana kitu gani? Ndio kwenda pale nikamkuta yule mama. Akaambia, mwanangu, huwezi kuamini ngozi yangu ishakaa vizuri. Na siamini.
Hii ni wiki moja.
Umenielewa? Siamini umenipa product gani? Ngozi yangu ishakaa vizuri na sasa hivi naendelea vizuri. Hapa nilipo nishaliwa hela nyingi sana. Sio umenielewa vizuri mpaka hapo? Nimeliwa hela kibao, ila wewe umenifanya mimi nianze kuonekana. Alinipa 700,000 yule mama. Na kipindi hicho mimi nimeacha kazi nilikuwa sina hata 100. Yaani pale nilifanya kazi pale kazini miaka 5. Ila nilikuwa hata godoro sina bro.
Miaka 5 hauna godoro.
Sina hata godoro na nalala kwa kaka. Yaani nasema nalala kwa kaka. Kaka nalala hapa, mimi nalala hapa. Nguo zangu naweka kwenye kabati la kaka.
Mshahara ulikuwa utoshi.
Mshahara ulikuwa hautoshi. Yaani unafanya kazi lakini unaishia nauli, kula. Kuvaa kwenyewe bro nilikuwa navaa mimi nafua nguo usiku, asubuhi zimekauka navaa naenda kazini. Saa nyingine unakuta unapiga pasi unahangaika ili mradi nguo. Unajua nguo saa nyingine zinavunda. Zikivunda zinatoa harufu. Upo kwenye gari, kwenye daladala umekaa umeshikilia hivi, mtu akikunani hivi, mara kashanchora nini, nimenanuka nini? Yaani hofu nyingi.
Okay. Na unasema pia kazini ukienda matusi. Nini kilipelekea unatukanwa? Yaani nataka nielewe mazingira ya kazi. Why ilikuwa kuna hizo situations pengine za kutukanwa na changamoto kama hizo?
Yaani yule bosi alikuwa hataki kuona changamoto yote imetokea. Unajua kwa mgonjwa alivyo, mgonjwa atakaa na malaria. Sawa. Nikaja nikampa vidonge tu la barua kameza, vikashindwa kumsaidia. Lakini nikaja nikamchoma sindano, ikaenda moja kwa moja ikamsaidia. Umeelewa mpaka hapo? Hasa hapa inategemea na kilo zake, sawa? Au inategemea na ile dawa. Unajua vidonge kama chakula mmeng'enyaji wake unakuwa ni hauko vizuri, vinakuwa vinachelewa kufanya nini? Kuleta matokeo mazuri. Lakini sindano inakuwa ina push fast. Hasa bosi akiona mtu kaja, mimi nimetumia dawa, lakini nimetumia dawa mpaka sasa hivi hali yangu haiko vizuri, siko sawa, anakasirika. Kwa nini mgonjwa kaja hapa katumia dawa na hajapona? Umenielewa vizuri mpaka hapo? Ungetakiwa umpe dawa maumivu, ungetakiwa umpe dawa hivi. Sasa unaangalia na condition ya mgonjwa. Mimi sipo kibiashara, Mimi nipo kikazi. Mgonjwa kaja ana hali mbaya, hela hana. Huwezi ukamnundikia madawa meza hii. Unampa dawa ambayo unajua hii akitumia maumivu fasta inamsaidia na anakaa vizuri. Haina haja kumnundikia mlolongo wa nini? Madawa. Sasa akiona ile package ya dawa ile imeenda chache, baba utakoga matusi mpaka unajisikia.
Okay.
Yeah.
So pengine hiyo ni sababu kubwa ilikufanya ukaichukia kazi, labda ungekuwa utukani usingeacha kazi.
Do, hamna kitu kibaya kama kutukaniwa mama yako. Wewe kila siku unakutana na matusi ya mama yako. Wewe utajisikiaje? Eh? Si bora uachane na hiyo kazi, ukafanya vitu vingine. Kwa sababu hamna mtu ambaye ameshikilia riziki, riziki kaishikilia Mungu peke yake. Hasa yule bosi wangu alikuwa na system moja anasema ukiacha kufanya kazi kwangu basi yani hutaweza kupata kazi sehemu nyingine tena. Mimi niliwahi kumjibugi nikamwambia hivi, aliyekupa wewe ndiye atakayenipa mimi. Na aliyoninyima mimi amekupa wewe.
Okay.
Hamna aliyozaliwa na pesa duniani, ni haso zako wewe mwenyewe. Basi.
Nataka nifahamu kitu kimoja. So elimu ya ngozi ulipewa na mzungu. Ni daktari, si ndio? Ni mtaalamu wa ngozi. Ni kipindi ambapo hujaanza kazi ulikuwa field, eh?
Ndio.
Okay.
Kibidi na nipo field pale ndo alinipa ile taaluma. Lakini alivyonipa ile taaluma ya ngozi mimi nikaiachia pale pale, lakini taaluma ninayo lakini sijaifanyia kazi kwa muda ule. Hasa ile nimekuja kufuatilia baadaye nilipokutana na yule mama mwenye shida ya ngozi ndo nikapata kumbe mimi nilisomea hichi kitu. Ndo nikamtengenezea nini? Dawa. Hasa pale nilipomaliza kumtengenezea dawa yule mama alinikeshi 700,000. Ile ndo nikapata sasa, nikasema hiki ndo kiini changu cha kuanzia nini? Maisha.
Tutakuja kwenye 700,000 hiyo. Ilikuwaje rahisi pengine huyo daktari mzungu kukupa wewe taaluma ya ngozi? Naelewa katika labda hilo eneo kulikuwa na wanafunzi wengi, kwa nini wewe akakupa nafasi hiyo ya kipekee?
Unajua wazungu wana system moja sana. Sisi wabongo huwa tumekataa sana lugha yao. Yule mzungu alikuwa akifika asubuhi pale akishapaki pick up yake, watu wengi wanamkimbia kumpokea briefcase yake. Mimi nikifika tu pale asubuhi, nikimwona tu nachukua briefcase yake mpaka ofisini. Ananiongelesha Kiingereza mpaka tunaingia ofisini. Hasa watu wengine wakuwa hivyo wakimwona vile ni lugha tu inatembea ile wanamkimbia, akimwona katokea kule kaingia kushoto.
Unaogopa lugha?
Wanaogopa nini? Wanaogopa lugha. Mara kaingia kulia. Kweli ndo kuwa nini? Ndo shida. Sasa siku moja yule mzungu akaniambia hivi, nataka twende kwangu. Nikaenda kwake. Kufika nikapakuta rafu sana. Nguo zimekaa ovyo ovyo, manyasi nyasi yameoteana. Mimi nilichukua jukumu kwanza kumsafishia nyumba. Nikamngalishia nyumba yake ikang'aa, alikuwa ametoka alipomaliza pale kuniacha mimi akawa ameenda safari zake. Anarudi nyumba imeng'aa. Akaambia, "He, ni wewe?" Nikamwambia ndo mimi. Amefika kwa Matson akanimwagia sifa zote. Yule kijana naomba kila siku apewe 10,000 ya kula. Kila siku. Baadaye tena akaa wale madaktari wenyewe wanaofanya kazi pale wanamuogopa sana yule mzungu. Kwa sababu yule ni daktari wa ngozi, ni mtaalamu amebobea, ila ndo mkaguzi wa Aga Khan. Kwa akimwona atokea yule ndo anamhala, lakini sasa yule alikuwa akikutana na mimi. Yani ni mtu ambaye ananipenda, yani Saidi vipi umekula? Yani ni mtu ambaye yani ananipenda kifupi. Kwa ndio mwisho wa siku akaniambia, ukiona wenzao wanaondoka wewe baki, nataka nikupe taaluma ambayo itakusaidia, utakuja kunikumbuka. Lakini hii taaluma usiigawe ovyo ovyo, hiyo ni ya kwako.
Okay.
Unaelewa?
Nafikiri ni bahati kubwa sana.
Na blaza, katika vitu ambavyo nimezisomea kwenye ngozi na vitumia viwili tu. Natumia tu viwili sasa hivi. Nimesomea vitu vingi sana.
Okay.
Ya, yani nimesomea vitu vingi sana. Yani kanifundisha vitu vingi mno. Yani natumia tu viwili tu mpaka sasa hivi.
Huyu ni gwiji kwenye masuala ya ngozi.
Huyo nikikwambia ni mtaalamu wa ngozi, akikwambia hii inatibu siku tatu ni tatu kweli. So ile siku tatu afu mnaanza yani ni tatu kweli. Na ndio maana mimi hata bidhaa yangu huwa situmii nguvu sana kuipush. Yaani mimi ninachokifanya nakupa bidhaa, nakwambia katumie. Wewe utaniletea wateja 10. Wewe mwenyewe utaniletea.
Okay.
Kutokana na changes zake utazoziona kwenye ngozi yako.
Sawa.
Yaani situmii nguvu.
Okay. Baada ya kumaliza chuo kila kitu, ilichukua muda gani kupata kazi? Naelewa ukimaliza chuo pale kwa mwanafunzi kuna changamoto kubwa sana pengine ya kupata kazi. Kwako ilikuwaje?
Mimi nilipomaliza chuo nilikuwa nakaa na blaza. Blaza siku ile ile ya kwanza kumaliza chuo nilihangaika na barua. Nilikuwa napeleka barua huku, napeleka barua huku, napeleka barua huku, yaani nilikuwa natambaza barua, sio mchezo. Kuna dada yangu mmoja anaitwa Teddy. Baada ya miezi kama mitatu minne, siwezi kumsahau, ndo aliniunganishaga na yule mama.
Okay.
Umeelewa? Nenda kafanya kazi pale. Kufika nilianziwa na kamshahara. Yaani nikisema huu nilikuwa nalipwa mimi ni mdogo, ule ndio alikuwa mdogo zaidi.
Ila nikasema kwa vile nakaa nyumbani mkaa bure, bora niende nikafanye nini? Kazi. Baadaye ndo akanipandisha kamshahara kidogo, nikaa naendelea na kazi, ndo ikabakia sasa hapo hapo.
Okay. Kwa miaka 5 hauna godoro na unapiga kazi kama kawaida, kwa siku unahudumia wagonjwa kama 100 hivi. Ilikuwa sio mchezo. Ukamtibia huyo mama, ukapona, akapona, ukapewa 700,000, ukaacha kazi. Nini kiliendelea?
I say ile 700,000 nilitumia vizuri sana. Nilianzia nao maisha, nilianza kununua nani reagent zangu za kutengenezea product. Umenielewa? Mimi nilichokuwa nakifanya, sawa? Nikimkuta mtu ana shida ya ngozi, ninampa tu product akatumia. Yaani nilikuwa siuzi. Lakini nilipata bahati siku moja nilimpa mtu kidogo ni mkubwa, ana wasfa kidogo ni mkubwa mkubwa. Nilipompa ile product akaniambia ni vipi, mbona nipa bure? Nikamwambia nenda katumia afu utanipa majibu. Nilikuwa nimepigwa sana na jua. Jua lilikuwa limeniwakia sana afu natoka jasho. Akaambia sikiza mdogo wangu, shika hii 50,000. Alafu hii product ngoja tuone kama ni nzuri nitakuletea wateja. Kaenda kutumia ile product, sawa, akaanza kunitafutia wateja. Aliniletea wateja 6 ambao wale waliokuja pale walikuwa na hela cash. Sawa, mimi nataka product 50,000. 50,000. Kwa nikajikuta nimepata 300,000 tena. Sasa hapo ikanipa sasa ile nguvu ya kwanza kupush zile product. Ikawa nikimpa mteja mmoja product analetea wateja watatu, wanne, watano. Ndio nianzia system hiyo hapo.
Okay. Na nataka nifahamu watu ambao wa kwanza ulikuwa unawapa product ni wenye shida gani za ngozi? Yaani ngozi zao zilikuwaje? Watu ambao pengine wanaweza kuwatibia.
Najua watu wengi wanasumbuliwa sana vipele vya ndevu. Unamkuta mtu humu na mapele mengi yamemtokea mpaka humu, au uso wake una vipele vingi, au unamkuta mdada na michirizi mingi. Wale huwa nawapaga tu. Kwa sababu nikimpa akienda kutumia akiona nzuri atarudi. Umenielewa? Kwa sababu watu kama wale kukupa hela ni ngumu sana, watu wenye michirizi. Kwa sababu unakuta mtu ana michirizi kashatumia product zaidi ya 100 hajapona. Alafu leo uje umpigie tu kelele, hii inatibu michirizi, inatibu. Hata huwezi kukuelewa bro. Hata unaona unamuongopea, sio? Kwa hiyo unampa kwanza akatumie. Akishaona feedback nzuri kwenye ngozi yake, atakuletea wateja wengi sana.
Okay.
Unajua mama anasumbuliwa sana na michirizi. Sasa mimi ndo nimeteka idara hiyo huko.
Hapo ndio kwenyewe.
Hapo ndo nimepashika.
Okay.
Yeah.
Na mafuta yako wewe sasa ukimpa mtu mwenye hiyo shida ya michirizi, ni muda gani akitumia anakuwa vizuri, au unategemea pia na level pengine ya shida yenyewe?
Bro, kuna watu wana michirizi mingi. Sasa mimi sipendelei kuwa mwongo, namwambiaga mtu ukweli, bana michirizi yako hii hapa, anza kutumia product. Mwingine inamchukua miezi miwili, mwingine miezi mitatu. Umeelewa? Michirizi unajua kutoka kwenye ngozi kidogo inachukua muda mrefu. Kuna wengine amechimbika, kuna ile ya juu juu akitumia wiki mbili ishaondoka. Lakini kwa ile ambayo imechimba sana, ile wiki, miezi miwili, miezi mitatu. Umeelewa? Inakuwa tatizo limeshaisha.
Okay. Kwa hiyo hapo tunafanya vizuri. Kuna ambao pengine wale wana chunusi sugu zile, tukuta mtu katumia mafuta mengi lakini bado mpaka leo anapata shida hiyo.
Bro, hiyo nimesababisha nitoe product moja inaitwa Shower Gel Organic. Hiyo ni adili na mambo ya chunusi sugu. Zile ambazo haziishi afu zinakuwa zina mafuta ndani yake. Sasa zile ukimpa akitumia ile inakausha kila kitu. Yaani unajua blaza mimi niko hivi. Mtu ambaye ana kovu ambayo kalikatia tamaa mimi nalitoa. Kovu lile kabisa ni kalikatia tamaa mimi nalitoa. Yeah.
Kuna shida gani ambayo shida ya ngozi ambayo pengine inakusumbua wewe? Shida ya ngozi ambayo kwako imekuwa ngumu kuitibu?
Blaza nikisema shida ya ngozi ambayo inanisumbua katika shida zote ambazo nimekutana nazo ni mama tu mmoja alikuwa ameshatumia kemikali nyingi sana. Sasa alikuwa anataka kupata majibu ya haraka. Yaani kashatumia kemikali nyingi, tutakuwa tufanye kazi ya kuremove ile kemikali kwanza afu ndo tumpe tiba. Yeye alichokuwa anakitaka apone haraka, aende kwenye harusi akaolewe, ngozi yake ing'ae. Bro, hapo nilishindwa. Hapo nilishindwa, nilichemka. Kwa sababu anakwambia mimi nataka kesho unipe nianze, baada ya siku 3 ning'ae niende. Nikamwambia issue sio kung'aa. Issue ushakuwa na weusi humu chini. Tunautoaje? Tutoe huu weusi. Tutoe hiyo sumu iliyokuwa kwenye ngozi yako. Tuanze kukupa vitu, uanze kushine na kugo rangi moja mwili mzima. Mimi napenda nikikupa mafuta ukipaka hapa mpaka huko kuna kwa rangi moja. So huku napendeza, unaenda kwenye harusi na vaa madela ila vidole vyeusi bro, nitakuwa nimekosea sana.
Na nitashusha brand yangu.
Yeah, sure. Kuna wale ambao wamejipiga kitaulo, wale wamejichubua, mtu amekuwa mwekundu, wengine wanakuta paka humu wanapata alama alama. Wale tunawafanyaje wale?
Wale akija kwangu simpi mafuta, nampa serum kwanza. Kuna serum yangu ya kupoza ngozi. Atatumia serum na sabuni, serum na sabuni mpaka ngozi ipoe. Ndio nitaanza kumpa mafuta yangu atumie. Alafu mimi mafuta yangu ni mimea asilia kama nilivyokuambia. Sina kemikali yote ambayo natia mule. Naweza nikachukua mchaichai nikakutengenezea mafuta mimi. Yeah, naweza nikachukua majani ya mpera nikakutengenezea serum. Yeah.
Na tunafanyia hapa hapa Bongo.
Hapa hapa Bongo.
Sawa. Sasa nataka nijue kitu kimoja, baada ya kupata 300,000 ile ya wale wateja wale, ilikuwaje rahisi pengine kuongeza bidhaa zikawa nyingi, kupata wateja wengi zaidi, na kama pia una duka ulifungua, nataka nielewe mchakato ulikuwaje, maana naelewa lazima uwekezaji ufanyike katika kitu kama hiki.
Bana, mimi nilipopata ile 300,000, nilichokifanya cha kwanza, nilisema hapa bado nina nguvu ndogo sana. Yaani nguvu yangu bado ni ndogo sana kuwafikia watu wengi. Siku moja nikamtafuta rafiki yangu mmoja, ni superstar. Nikamwambia bana, mimi nina product kama hii, nataka unipush watu waifahamu. Maybe tumia basi na wewe, ukishatumia ukiona matokeo mazuri, ipush. Bro, alinizungusha sana. Nilimpa hela 100,000. Akaambia nitakupostia ndani ya wiki moja watu watakufahamu. Aliposti siku hii, siku moja akaniacha hewani. Kwa hiyo nikaona laki yangu moja nimetoa, nimebaki na laki hizi mbili. Nikasema sasa nafanyaje? Nikazunguka, nikazunguka, nikatafakari. Kuna jamaa mmoja akasema muone MWIJAKU. MWIJAKU atakusaidia. Nikafunga safari mpaka Clouds nikamtafuta MWIJAKU. MWIJAKU akanipokea vizuri, akaambia una shilingi ngapi? Nikamwambia nina laki hii hapa. Akaambia nitakupostia wiki nzima. Sasa MWIJAKU akaibeba product kama ya kwake. Akaanza kunitangaza, akaambia kila sifa ya product kwanza nipe nimpelekee mke wangu akatumie. Ikiwa nzuri nitaipigia kelele, lakini isipomsaidia mke wangu bro sitoweza. Nikampa product, nikampa na laki yake moja. Umeona? Siku ya kwanza akarekodi tangazo pale akaposti. Akaambia nitaendelea na matangazo mpaka nipate matokeo mazuri kwa mke wangu. Anachunusa taka zikauke. Nikampa akaenda kutumia. Siku tatu MWIJAKU akanipigia simu. Akaambia tuendelee na kazi. Ndio nikaanza kufanya kazi na MWIJAKU. Nikafanya naye kazi, nikimpa hela anaposti. Yaani haoni kwamba mimi ni mdogo kwamba ni dhulumu au ni dharau. Anaposti kutokana na mlolongo wetu ambao tumefanyaje? Tumeupanga. Wiki imeisha, tunaendelea wiki ya pili. MWIJAKU aliniletea wateja wengi sana. Ndio akasababisha mimi nikaanza kufahamika sasa kwa watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo hongera kubwa sana kwake MWIJAKU. Huyo star ni nani huyo, au unamficha?
Mshikaji wangu sana Uchebe. Uchebe mwanangu sana. Uchebe ndo kazingua kichizi. Uchebe kazingua. Yaani Uchebe mimi nimetoka naye mbali unajua. Toka nafanya kazi hiyo hospitali nilokuambia. Uchebe alikuwa ni mwanangu, akiumwa nakuja pale. Umeelewa? Kabla hata hajajuana na Shilole. Akiumwa nakuja wapi? Pale. Lakini alikuja kunitupa mitini. Unajua mitini? Ila ndio hivyo, ndio maisha.
Sasa hivi si mko sawa?
Ah, ni mwanangu, sisi ndugu hawezi kufa. Ndugu hawezi kufa, ni mwanangu. Lakini kila mtu ana mapungufu yake. Maybe ile ndio pungufu lake. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, tunasameheana, maisha mengine yanaendelea.
Kwa baada ya MWIJAKU kupush product wateja wakaongezeka sasa.
Wateja waliongezeka, lakini sasa kuna baadhi ya watu tena tofauti tofauti wakawa wananishauri vitu vingi. Achana na MWIJAKU, njoo ufanye kazi na mimi, ukimpa mtu hela leo kamtest, nenda kaposti kaingia mitini. Nikamwambia kwa sibaki na MWIJAKU tu nifanye naye kazi. Kwa sababu nikimpa hela yangu anaifanyia kazi. Wewe nitakupa leo na posti leo, kesho umekimbia. Yeah.
Na wakati huo hatuna duka.
Kipindi hicho nilikuwa ndo naanza taratibu taratibu kuhangaika hangaika. Yaani nilikuwa bado sina direction nzuri.
Na ulikuwa hauna shughuli nyingine yote, ni bidhaa zako tu hizo.
Nilikuwa nafuga fuga kuku, nilinunua kuku nikapeleka huko kwenye mabanda ya kakaangu, nikaanza kufuga fuga, nikawa na kuku nyingi. Kwa hiyo nilikuwa nikikosa huko nasukuma vikuku. Kwa mwisho wa siku kuku nazo nikaziweka kwanza pembeni. Nikasema ngoja nisimamishe huku.
Au kuona aibu, daktari nimesomea Muhimbili miaka 5, nimefanya kazi kwa muda mrefu, leo hii nafuga kuku, labda hizi kuku haziendi, nauza labda mafuta ya ngozi. Kwako au kuona aibu kwa jamii, kwa ndugu, labda marafiki?
Bro, Ukilala na njaa ni wewe au ni rafiki yako? Ukitaka ili ufeli kwenye maisha, ona aibu. Hao ambao unaonea aibu ndio watakucheka. Taaluma mimi iko hapa, muda wote ukinigusa nipo sawa. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sijaona shida kwa sababu taaluma si ninayo. Utanisema leo kiumwa na nipigia simu, mwanangu anaumwa na kusaidia. Kwa hiyo naona ni maneno tu ya kawaida, ili mradi tonge linapita mdomoni.
Okay.
Ndio.
Sawa. Naamini kwa nguvu ya Mwijaku uliongeza wateja wengi sana. Kwa upande pengine wa mastaa walikuja kwa wingi, maana naelewa unahudumia watu ambao pia watu mbalimbali. So ningependa kujua kwa upande wa wasanii, najua waliona pia product.
Wengi nimewatibia. Ila wasanii sasa nilikuwa mimi kila mteja ambaye namhudumia baadaye atanipa picha ya after, yani kabla na baada. Umenielewa vizuri? Lakini kwa upande wa wasanii kulikuwa kuna shida kidogo. Ilikuwa ukishamhudumia hataki umpost. Umenielewa? Kwa mimi nitakuposhia tu kazi zako. Kama unatangaza nitumie, ila sitaki unitaje. Na ukitaka kuangalia ni sahihi kwa sababu maybe anaweza kapokea matangazo tofauti tofauti. Umenielewa? Kuna hiki, kuna hiki. Ataingia ubia atafanya kazi. Sasa akionekana atangaza kofi tena atapata shavu. Hawezi.
Okay.
Lakini pia kwa upande wao wasanii kuna mmoja atumii product zangu. Sawa? Yaani ametokea tu kunitunuku. Ananisaidia pia sana. Kitale Mkude Simba. Ana roho sana mshikaji. Ana roho vibaya mno. Yaani anaweza ikafika tu asubuhi, haumlipi chochote unajua. Mimi simtumie hela. Mdogo wangu, nitumie tangazo nikupostie. Hivi mtu kama unamchukuliaje? Unamtumia tangazo anapost. Simlipi hata 100 nakwambia. Anaposti tu matangazo yangu. Mkude Simba.
Na kwa hawa watu maarufu wengi ni wapi? Ni wanawake, wanaume ambao pengine unawahudumia sana?
Wanawake wakina Ibitoke hao wateja wangu sana.
Okay.
Kina JENIPHER Kanumba wateja wangu.
Okay.
Na wengi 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 wao hao nilowataja ni washikaji zangu, kwa hiyo hata kama nikiwataja.
Sawa, sasa nataka nijue una aina ngapi za mafuta ambazo pengine unawahudumia watu na kazi zake?
Na mafuta ya ngozi ambayo yamechanganywa na coffee, brown sugar na milk na vitu baadhi ya vitu vingine vya asilia. Pia nina scrub, nina serum, nina shower gel organic, hiyo ni kwa ajili ya kunyonya mafuta usoni, pia kutoa zile chunusi ambazo zimegoma kutoka. Umenielewa vizuri? Hiyo pia inatumika hapo.
Okay. Kwa hiyo ni aina tatu au ni nne?
Serum, shower gel organic, mafuta yenyewe ya ngozi, pia nina scrub.
Okay, aina nne. Isha kutokea mtu kutumia bidhaa yako ikamletea shida kwa baadaye, labda ikawa ndio hivyo tena?
Hapana, kwa sababu bidhaa zangu ni za asili. Ila mtu atakapokuja kwanza lazima niambie vitu hivi viwili. Anataka bidhaa, ameshatumia nini na nini. Kuna mwingine kashatumia kemikali, siwezi nikamwanzia tu bidhaa moja kwa moja. Inabidi nimpe serum kwa ajili ya kupoza ngozi yake, ndio tuendelee na bidhaa zingine. Kwa hiyo imenisaidia mimi kuweza kushindwa kupata matokeo mabaya kwa watumiaji wangu. Kwa sababu huwa na wahoji. Sasa kuna yule mwingine kumwambia tuma picha, mimi niko Marekani, tuma picha. Sijui nini sasa wewe nitumie tu bidhaa, sifanyi hiyo kazi. Yaani mimi mtu akiniambia kwamba yuko mbali afu kutuma picha hawezi, siwezi kumhudumia, naambia siwezi blaza. Anabaki unalinga basi sijui hivi, hizo nakutana nazo sana. Kwa sababu leo hii nikikupa bidhaa afu isipokusaidia utaanza kunilaumu tena. Binadamu huwa hana mazuri. Yeah.
Okay. Kwa hiyo wateja wako wengi ni wa hapa Dar tu au mpaka Kenya, mikoani huko ikoje?
Na mawakala mikoani hapa ndani na maambasada wengi tu. Kuna dada mmoja anaitwa ni ambasada wangu, nimemchukua juzi tu, nimemtibia ngozi yake iko vizuri, akaamua kuwa hiyo ambasada. Alafu pia na mawakala tofauti tofauti, Mbezi, Kibamba kule, Tegeta, tunakuja na ni mikoani Mwanza, Geita hapa kuna wakala nilikuwa naongea naye mpya wa Geita akashapatikana. Morogoro kuna wakala, Tanga kuna wakala, Arusha kuna wakala, Moshi kuna wakala, Nairobi yupo jamaa mmoja anaitwa Ima, yuko Nairobi. Kuna kidada nacho nilikuwa nafanya nacho kazi pia kama ambassador kinaitwa Zash, nacho kiko Nairobi, Mombasa, sijui Mombasa, sijui Nairobi, sehemu hizo.
Okay. So wewe kwa mfano ukimwona mtu tu kwa mara ya kwanza ngozi yake, unapata picha kwamba pengine huyu nimpe kitu fulani, huyu nitamsaidia.
Brother, mimi ni mkali kwenye ngozi. Mimi naweza ngamwangalia tu mtu ngajua nimpe nini. Yaani akipata bahati tukakutana tu face to face, kapona.
Okay.
Yeah.
Kwa ngozi yangu iko na haja ya kuongeza kitu hapa?
Hamna cha kuongeza hapo bro.
Na mimi nijipakulie manyama mwenyewe.
Hapo hamna cha kuongeza, ngozi iko sawa hiyo. Hamna cha kuongeza hapo.
Sawa.
Labda upate tu mafuta ambayo yatakuwa yanakulinda ngozi yako, hata ukitembea juani usizulike, nitakupa. Kwamba hata ukipigwa na jua yani wewe unaenda tu yani.
Yeah, kwa hiyo nafikiri na mimi nitapata mafuta yangu ambayo nikipigwa na jua ngozi inakuwa ni nzuri kabisa. Sasa una sample labda tuone za product.
Hii hapa naita grade 1 lotion. Kuna hii hapa shower gel. Alafu kuna haya mafuta haya hapa. Alafu kuna serum. Hizi ndo sample zake.
Hizo ndo silaha za maangamizi.
Hizi ndo silaha zangu. Hata ukisema unuse hii, nikupe unuse. Ni mmea asili kabisa, mwenyewe unaona hamna kemikali huko. Yaani ni mmea asilia kabisa.
Na
Sasa natumia tu bila shida.
okay. Kwa utaona kabisa hizi ziko vizuri.
Kwa safi.
Hakuna kupata shida yoyote, na naamini unajua issue ya ngozi imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana.
Changamoto nyingi, na sasa wengi wanashindwa kuamini kwa sababu gani? Washatumia vitu vingi. Sasa mtu kama kashatumia vitu vingi, hata umpe kitu gani hawezi kukuelewa kwa sababu ameshatumia vitu vingi tofauti.
Okay. Yeah.
Umeona? Sasa akibahatika kupata tiba ya mtu ikamsaidia, basi shida inakuwa imefanyaje? Imeisha. Sasa kuna changamoto nyingine, unakuta mwingine anataka kuuza mafuta ya ngozi, lakini taaluma ile ya mafuta hana.
Yeah.
Umenielewa? Hana, lakini anataka kuuza mafuta. Anaweza akakupigia simu, naomba unitibu ngozi yangu, nataka niuze mafuta. Naambia, hasa nikutibu ngozi yako kivipi? Ambia nitibu tu ngozi yangu ili niweze watu waweze kuniamini niwauzie mafuta. Unajua hiyo ni mbaya. Naambia sasa kama product zako unaziamini, si ujitibie mwenyewe? Ukishajitibia mwenyewe inakuwa ni rahisi sana wewe kufanyaje? Hasa unajikuta mwingine anakuambia tu, sijui hivi na hivi, nitibie ngozi yangu nitafute riski. Wanatafuta hela za kula. Bidhaa ukianza kutafuta hela za kula utoboi. Yaani ipende kazi yako. Mimi mwenyewe sio kama ndo nitadida mafuta nitamaliza, nitarudi kwenye taaluma yangu, sasa nimesoma.
Yeah.
Nikishapata hela, Mungu akinibariki kila kitu za kutosha, nafungua hata hospitali yangu, sitaki kuajiriwa tena. Nafungua hospitali yangu sasa, hapo maisha mengine yanaendelea.
Maana lazima uhudumie bwana wagonjwa.
Lazima nihudumie kwa sababu nimesoma. Lazima. Kwa sababu hata hapa hapa kwenyewe unakuta kuna watu wengine wanajua taaluma yangu. Nimeshawatibia. Mimi nimekaa Kinondoni sana, miaka zaidi ya 5 nimewatibia watu. Kwa maana unaweza ukapita tu sehemu, daktari hivi na hivi, mimi nina shida, anakusimamisha njiani. Nina shida simuona hivi, nisaidie basi. Yaani imani yani. Umeona? Alafu pia nilipokuwa nafanya kazi, kuna watu walikuwa yani unakuta wengine ameishiwa na hela. Akinikuta mimi pale, ana imani ya kutosha sana kupona. Ajua huyu kijana kama mwanangu. Kwa hiyo nimeishi na jamii vizuri. Kuna maisha baada ya hela, watu watakuwa wafahamu. Hata umeajiriwa sehemu, kuna maisha baada ya hela. Umeelewa? Unaweza ukatumia ubandidu sana afu hela zenyewe pia ukaziacha. Alafu hata mabosi pia, unaweza ukamfanyia kazi ukawaponda fanya kazi wenzako, ukaona sio, ukajipendekeza kwa bosi. Alafu mwisho wa siku bosi pia akakuacha. Umenielewa? Kwa mwisho wa siku wewe fanya kazi kwa uwezo wako, kwa sehemu yako. Basi maisha riski ni yako. Unajua kila mtu ana riski yake. Yeah.
Neno zuri sana hilo. Sasa naamini kwenye vitu vingi ni biashara, kuna kupigwa vita. Na wewe kazi yako ni nzuri, watu wengi wanapona na unaifahamu ngozi. Hii kupigwa vita kwako vipi? Hakuna ambao wanakupiga vita kukuangusha ili usifike pengine?
Nishapigwa vita sana. Nishapigwa sana vita, lakini sasa mimi ninachokiangalia, wewe utanipiga mimi vita leo. Taaluma sinayo mimi. Mimi najua kutengeneza mafuta aina nyingi. Sawa, utanipiga vita huku mimi naugeukia huku. Yaani na aina nyingi za kutengeneza mafuta mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Nimekwambia nimetumia mbili tu. Kuna baadhi ya watu walinifuataga wanataka wawekeze hela kwangu ili no tuwe tunafanya biashara. Lakini nilikataa. Kwa sababu feedback yake itakuja kuwa mbaya baadaye. Umenielewa? Mimi sitaki haraka haraka, kama riski nitapata kwa Mungu nitapata. Mimi naenda kidogo kidogo, sitaki kutumia nguvu kubwa, kidogo kidogo. Kwa hiyo utakuja na hela zako baki nazo. Mimi niko hivi. Mtu anaweza kanifuata na shida ya ngozi, afu hela hana. Bro, mimi nampa mafuta. Nampa.
Hasa mama, mwanangu naomba nisaidie, sina, nampa mafuta. Najua mama uwezo hana, lakini ngozi yake si haina, ina shida. Unakuta mtu ana matatizo ya ngozi yale chronic kabisa yale. Yaani hata akikaa anapata maumivu. Mimi namsaidia, nampa. Najua nitapata tu baadaye kupitia yeye.
Au sio?
Umenielewa? Kwa hiyo sitaki niingie ubia na mtu afanze kunipelekesha, mbona hii haijaingia, mbona hivi? Mimi naenda taratibu, nikipata hela 10,000 ya kwangu. Umenielewa? Nikikosa nalala. Huwa naishi hivyo.
Okay. Bwana, nafikiri umemsikiliza hapa Mr. Koffi ambaye yeye ni mtaalamu wa ngozi na of course ngozi anayejua vizuri sana. Umemsikiliza akielezea jinsi ambavyo ameanza hii kazi yake na amesaidia watu wengi sana mpaka leo yuko anasaidia watu wengi sana. Naamini wewe pia pengine unapitia changamoto kubwa kwenye ngozi, ngozi yako pengine ina chunusi, una michirizi, una vitu kibao. Ukija kwa jamaa hapa mambo yanakuwa mazuri kabisa. So sasa pengine mtu anatamani kufika ofisini kupata bidhaa, kukupigia simu labda, au pia kukucheki mtandaoni, wanakupataje ili kuweza kupata huduma?
Cha kwanza niko online sana, ila ofisi ipo Kurasini, ila nipo online sana, natumia Coffee Product ambayo inakuwa na KOFFII_product, ndio inakamilika Coffee Product. KOFFIII I triple.
Tatu, maana
Yeah, I ziwe tatu underscore product. Yaani ukija hapo umenikuta mwenyewe.
Yeah, kwa hiyo ukiingia IG ni coffee_product, yani ni K O afu FF na I zile ziwe tatu underscore product.
Pia WhatsApp napatikana, WhatsApp sana 0743 51 7373. Yaani hiyo njoo WhatsApp moja kwa moja. Ukipiga unaweza usinipate sana, lakini ukija WhatsApp unanipata moja kwa moja, yani nakuhudumia muda huo huo.
Okay.
Yeah, 0743 51 7373.
Walioko Marekani huko wapi nje, vipi hao wenye shida za ngozi?
Nawasaidia sana. Nawasaidia Poland nina wateja, huko Marekani nina wateja, UK. Umenielewa? Nina wateja huko. Afu hapa Nairobi Kenya wapo wengi, alafu wapi South Africa nina wateja. Na hao wote ni wabongo. Lakini wakishachukua bidhaa wanalowea huko, wanatafuta watu wengine nao wakishaona wanatumia hivyo. Pia naendaga sana Zanzibar kule. Kuna hao wazungu wanafanyaga utalii wa ndani, huwa wakipigwaga najua wale wanapata shida sana kwenye ngozi zao wakiwa wanaogelea. Kwa hiyo nikiendaga pia huwa kuna viselamu nawapelekea. Hawa wanakubali sana. Yaani ukimpa anafurahi, hii ni bongo, kaambia bongo hii. Kweli kaambia wasikia, basi naomba. Yaani ukifika na kung'ang'ania rafiki yangu. Yaani wanachukua tu yule mzungu yani hajifikiri kwenye hela. Unaweza kaambia basi shilingi 20,000 30,000, yeye anakuambia 50 hapa natoa tu dola zile. Kwa hiyo hawana shida na wanakubali sana Watanzania, wanakubali vibaya.
Mtu akisikia unahudumia watu wengi na watu wanapona, anaweza kahofia gharama kwamba da, si jamaa kununua vitu vyake ni bei sana, nitaweza kweli? Likoje hilo?
Mimi gharama zangu za chini sana. Yaani gharama zangu za chini. Ndio maana hata ukija na kuangalia ngozi yako. Huwa sitajagi gharama Instagram. Unajua kwa sababu gani? Natibu watu tofauti tofauti. Nikisema niweke standard kwamba ni shilingi 30,000, 50,000, watu wengi wataogopa kuja kwangu. Kwa hiyo nitakuangalia condition yako. Nataka nikutibu. 50,000 naona hauna. Nitakwambia kiasi fulani lipia. Umenielewa? Ile naona kabisa bajeti yako iko vipi, unaonalia, unalalamika hivi na hivi. Kwa hiyo nikisema nianze kutangaza gharama hii 70,000, wapo wengine nitawakosa. Na wanataka kutumia huduma yangu. Alafu pia kuna product pia nataka niitoe, itakuwa ni ya bei ya chini zaidi, kwamba niwafikie hata wale watu ambao hawana hela kabisa, ila aweze kutumia na akae vizuri.
Nafikiri amesikiliza hapa. Kama una wasiwasi kuhusu pengine bei, ameeleza ataangalia shida yako na atakupa bei kulingana na tatizo ambalo pengine unalo. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo ameanza safari yake ya utafutaji. Ni daktari kabisa huyo. Taaluma yake daktari, amefanya kazi, amehudumia wananchi wengi sana kuwatibia, lakini mwisho wa siku ameturn. Sasa hivi amehamia katika masuala ya ngozi, na kama una shida ya ngozi basi njoo kwa jamaa hapa uweze kupata huduma, na naamini hautajutia pengine kutumia bidhaa zake. Labda kama una cha kuongezea kuongea na wateja wako na ambao pia sio wateja na unatamani pengine waje kupata huduma za ngozi na nini wafanye ili kufanya ngozi zao ziwe nzuri. Ushauri pia unaweza kuwapa.
Cha kwanza, ngozi inataka vitu vingi sana. Watu wengi wanafeli sana kwenye ngozi, hasa ngozi ya uso. Ngozi ya uso inataka kazi bro. Ngozi ya uso ndo hii ndo kila kitu. Kama wewe unatumia bidhaa labda za mtu mwingine tofauti tofauti, wapi na wapi, lakini kuna vitu utakao vizingatie. Umetoka zako kuoga, sawa? Usitumie taulo lako moja ukajifutia huko chini afu ukaja kuleta usoni. Utajitibia sana. Hiyo ni fimbo moja ambayo utakao iweke akilini mwako. Yaani hilo taulo umejifutia chini afu ukaleta huku juu, utapaka mafuta mengi, utamlaumu aliyokuuzia product. Umenielewa? Cha kwanza hicho. Kwa hiyo tutakuwa tuwe na mataulo haya mawili, moja la usoni na moja la wapi? Mwilini. Umenielewa? Alafu kingine kwa Tanzania wenzangu, kwa vijana kama mimi, yani tupende kukubali vya kwetu. Usione bidhaa imetoka hapa hapa Tanzania imetengenezwa na kijana mdogo ukaona kwa nini itakuwa hivi na hivi? Hapana. Ya nje inaweza isikusaidie, lakini mipela yetu hii ikatengeneza bidhaa ikakusaidia, michai chai yetu hii, na ukapona kabisa na ukakaa vizuri ngozi yako. Bidhaa ngapi za nje watu wanatumia waponi? Michirizi ndo kwanza inafumuka. Mtu unakuta na syphilis dot nyeusi zile, anapaka bidhaa ndo kwanza zinameremeta, kwamba yani umeziongezea rutuba. Umenielewa? Kwa hiyo tukubali vya kwetu. Pia hata kama umeajiriwa sehemu, kuna sehemu unafanya kazi, sawa, jitahidi kujimeki, usitegemee kila siku tabaki kazini hapo. Ipo siku tambua stop, uwe pa kuanzia unapo. Kuna karanga zako uza, ni riziki yako utapatia kupitia karanga. Ukiona mtu anakunyoshea vidole, sijui anauza karanga, sawa, ili mradi wewe cha kuangalia riski unapata mdomoni na unakula. Ukiishi kwa kumfuatilia mtu kwenye maisha haya, utabaki kila siku masikini. Kumbuka, hamna aliyozaliwa na pesa, hamna aliyozaliwa na magari. Kila mtu kazaliwa na miguu na mikono. Maneno, na kuna wengine hawana, lakini maisha yanaenda. Kwa hiyo utafutaji wako ndio utakuweka sehemu nzuri.
Twende. Sawa, lengo kubwa kabisa ni kujifunza kupitia stori za watu wengine, vijana wa Kitanzania ambao wanapambana kutafuta mkate wa kila siku. Ndugu yangu Mr. Kofi ni miongoni mwa Watanzania ambao nafikiri umesikiliza stori yake kuanzia alivyoanza daktari huyu, lakini leo unafahamu kile ambacho anakifanya. Ni mtaalamu wa ngozi akihudumia watu wengi sana. Kwa hiyo naamini kupitia simulizi yake, stori yake na haso zake, kuna mengi sana umejifunza. Kama unataka kupata pengine product zake, kama una shida ya ngozi, basi amesema hapo Instagram anapatikana vipi, namba yake ya simu ameitaja hapo, WhatsApp unaweza ukamcheki. Dunia nzima anatuma bidhaa, yani haijalishi uko nchi gani. Kwa hiyo nafikiri kama una shida ya ngozi, basi unaweza kumcheki jamaa hapa ili uweze kuwa sawa na maisha yaende vizuri. Of course ngozi kuwa nzuri inapendeza, inakuwa inaumiza ukiona ngozi yako ina chunusi, michirizi, labda vipele fulani, inakuwa ipendeze. Kwa hiyo suluhisho kubwa kabisa ni Mr. Kofi. Mimi hapa naitwa Esco na asante kwa kuona sisi.